Tumerejea tena msikilizaji, tupo kwenye saa ya pili ya kipindi cha Mungurumo wa Sifa. Kama ambavyo nimekujuza kwamba saa yetu ya pili basi tutapata nafasi ya kuweza kuingia kwenye mada husika, hasa kipengele husika cha siku hii ya leo. Na nilikwambia kwamba kila siku ya Jumanne tunapata nafasi ya kuweza kujifunza katekesi juu ya imani tukiwa na padri misionari wa shirika la Damu Azizi ya Yesu. Mimi ni Pasco Ikuo, lakini niko na dada wa upendo Rose James mjukuu Kipeleka, bila kusahau nyuma ya kamera pia yuko Nemesis Victor Michael kuhakikisha kwamba hiki ambacho nakisikia hapa pia unaweza ukakifuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Kama utakuwa na swali basi nenda kule kwenye application ya YouTube, kwenye channel yetu ya YouTube pia sehemu ya ujumbe mfupi basi utaandika pale comment yako, ama kama utakuwa na swali basi utaandika hapo swali lako na nitalitazama na kulisoma swali lako kama ambavyo ungependa kupata majibu. Dada wa upendo Rose James Mjukuu Kipeleka, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari yako?
Nzuri kabisa baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana Jumanne ya leo tukiwa tunaendelea pia kupeana mafundisho ya katekesi juu ya imani. Na leo tunatazama majilio ama ujio wa Bwana.
Hakika mada yetu ni hiyo
Sawa. Na pengine kwa haraka haraka tu kwa mada yetu hii ya leo, pengine tutazame maana ya majilio.
kabisa. Kabla kina hatujaanza majilio, nifanye mrejesho kidogo kwa faida ya wasikilizaji wetu kwamba tulisema vipindi vilivyopita vya Novemba tumetafakari juu ya kifo na uzima wa milele, uzima mpya.
Ndio.
Hii ina maana sana kwa sababu katika maisha wakati mwingine tunakosa mwelekeo kwa sababu hatutambui kile ambacho ni ukomo wa maisha yetu. Kwa hiyo basi baada ya maisha ya duniani kwa kweli kuna kifo, na tulisema kwamba matumaini ya Kikristo yanatupeleka kwenye uzima wa milele. Sasa huo uzima wa milele wengine wengi tu walikuwa wanauliza kwamba ukoje huo uzima wa milele? Basi sasa wakati ambapo tumeanza kipindi cha Majilio, basi tunapenda kwa sana tuwaze tena, tuangalie vizuri huo uzima wa milele kwa kadiri ambavyo Mungu anavyotuelekeza, anavyotufunulia. Na ndio maana sasa Majilio inatusaidia sisi kuangalia juu ya ujio wa Bwana. Na ujio huo uko wa aina mbili, lakini tutauangalia katika, kama sio katika kipindi cha imani, hata katika kipindi cha liturujia. Hivyo basi hivi leo tujikite katika mada hiyo ya kiimani juu ya Majilio kama fursa ya ujio wa Bwana.
Umetupa dokezo baba hapo kuhusu mada ya siku ya leo, lakini natamani msikilizaji kwa hasa ambaye si Mkatoliki, walau kwa aliye Mkatoliki anaweza tu akaelezea kama kipindi ambacho tunamtarajia Mwokozi. Sasa utupe kwa undani walau maana ya majilio ni nini hasa?
Kwa ujumla wake tunasema kwamba Majilio ni kipindi ambacho kinachozingatiwa sana na madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Na nikisema madhehebu, napenda sana waamini wetu wasije wakafikiri kwamba kanisa Katoliki ni dhehebu. Kanisa Katoliki ni kanisa. Kwa hiyo tunapoongea madhehebu ndani ya kanisa Katoliki tunamaanisha zile rituals, yani aina fulani za ibada, sawa?
Ndio.
Ndipo tutaongea juu ya madhehebu.
Ndio.
Lakini tunapoongea sasa uhusiano wetu na wale Wakristo wengine waliojitenga na Ukatoliki, yale ndiyo ni madhehebu, vile ndivyo ni vikundi, sawa?
Ndio.
Ndio.
Basi ndio hivyo tunasema kwamba kweli Majilio ni kipindi ambacho kinazingatiwa na Wakristo wengi kama wakati wa kumngojea au kujitayarisha kwa sio tu kwa Noeli, lakini kwa ujio wa Bwana katika ujumla wake. Ujio wa Bwana ambao hapo awali nilisema unatafakariwa katika namna mbili, kwamba kuna ujio wa kwanza Yesu anayezaliwa Betlehemu, lakini ujio wa pili ni ule ambao tunaosubiri mwisho wa nyakati, Bwana Yesu anarudi kwetu. Tutarudi hata katika mada hii siku au wakati ujao. Lakini basi katika liturujia ya Kikristo, kanisa la Magharibi, katika kanisa la Kirumi, kwa kweli Majilio ni kipindi muhimu sana, na tunaita kwamba ni kipindi kati ya vile vipindi vya neema kubwa, kama vile ilivyo Pasaka, ilivyo Kwaresma, ni kipindi cha neema kubwa. Lakini basi tukirudi katika saa asili yake ili tuweze kuelewa vizuri asili ya neno lenyewe Majilio, kwa kweli inatokana na Kilatini. Kwa Kilatini kitenzi advenire kinamaanisha kuja, na kwa hiyo nomino yake inaitwa adventus, ndio ni ujio.
Na ukitoka sasa katika ulimwengu huo wa Kilatini ukienda kwa Kigiriki, na hasa ukizingatia Kigiriki kinachotumiwa katika Agano Jipya, pale tunaongea sana juu ya paruzia, yani ujio wa Bwana wa mara ya pili.
Mm. Ndio.
Kwa Kigiriki wenyewe hawatupeleki moja kwa moja kwenye ule ujio wa kwanza wa kuzaliwa, wanatupeleka kwenye ujio wa Yesu mwisho wa nyakati.
Mm.
Lakini basi kama kanisa sisi tunapenda kutafakari hizo nyakati zote mbili.
Mm. Mm.
Tumeanza juma la kwanza la Majilio, tunatafakari juu ya ujio wa pili, juma la kwanza na la pili mpaka tarehe 16 ya mwezi huu.
Ndio.
Lakini basi kuanzia tarehe 17 ya Desemba hii tutatafakari sasa ule ujio wa kwanza, Yesu anayekuja kuzaliwa kwetu.
Mm. Asante baba. Na kuna mazoea au mapokeo yoyote yanayohusiana na majilio ni pamoja na kalenda za majilio?
Tuseme kwamba kalenda hizo zipo au mazoea fulani yapo. Kwa sasa tuyataje kwa haraka, lakini kuhusu hayo mapokeo au mazoea, mambo mbalimbali tunayoyafanya Majilio, tutayafaidi vizuri zaidi katika kipindi cha Alhamisi cha liturujia. Kwa sasa tuyataje tu kwa haraka kwamba Majilio iko ndani ya kalenda ya liturujia. Lakini pia tunatambua kwamba kuna mambo kadhaa tunayofanya. Tunawasha msokoto wa mishumaa na maua, na hiyo mishumaa inaweza kuwa minne au mitano.
Mm.
Inakuwa minne inapoashiria tu yale majuma manne ya Majilio na ndani mwake.
Mm.
Lakini tunakumbuka kwamba Dominika ya tatu ya Majilio ni ya Letale, kwa hiyo mshumaa wake unakuwa na rangi tofauti kidogo hapo. Basi ikiwa mishumaa minne, manake yule aliyeipanga ameweka tu kuashiria kipindi cha Majilio. Lakini wengine katika ule msokoto wanaongeza na mshumaa wa tano mweupe kuashiria kwamba hii Majilio haiishi kwenye Majilio, inatupeleka mpaka kwenye Noeli, Bwana anayezaliwa.
Mm. Swali ambalo lipo nje ya mtiririko wa maswali yetu baba, Jumapili kuna msikilizaji aliuliza swali. Akauliza kwamba katika kipindi cha majilio vigeregere vinaruhusiwa?
Kwa kweli Majilio tunasema kwamba ni subira ya matumaini. Na kwa hiyo utaona kwamba kuna vipengele, kuna watu wana confuse kati ya Majilio na Kwaresma.
Ndio.
Majilio hata kama hatuimbi utukufu kwa kusubiri tuimbe ile usiku wa tarehe 24, lakini ni matumaini, ni kipindi cha matumaini.
Mm.
Kwa hiyo wala usimshangae mtu akipiga hata vigelegele au akipiga makofi. Na kimsingi hata Majilio sio lazima kuwe na mfungo.
Mm.
Sawa, mfungo katika imani ya Kikristo tunaweza kufunga muda wote kwa manufaa ya kiroho, lakini hatulazimiki.
Mm.
Sio lazima Majilio tufanye mfungo au tuepuke vigelegele.
Mm.
Nilitamani kuunganishia lakini nikachelewa.
Mm.
Kwenye utaratibu wa waimbaji baba, hapo hapa Pasco amenichokoza. Kwenye kuimba haipaswi kucheza kipindi cha Majilio.
Sasa hapa tunapoongea kuimba kwenye ibada na kucheza, labda hapa pia tutoe maelezo kidogo. Unajua kuna watu wanacheza kupitiliza
Ndio.
Mm.
mpaka wanatuondolea ile hamu ya kutafakari neno la Mungu na ibada tunayoifanya. Kwa hiyo basi kikawaida tunapoimba na kucheza inashauriwa sana kwamba kule kucheza kwetu kusituondoe katika ule mstari mkuu, sawa? Kwa hiyo ndo maana tungeweza kusema sio hata kucheza, ni kunesa.
Mm. Mm.
Kunesa kunakotuwezesha kutafakari vizuri. Kwa hiyo basi mtu Majilio asikose kucheza, kuimba huku akifanya mineso hiyo inayoturuhusu kutafakari juu ya fumbo tunaloliazimisha.
Nashukuru baba kwa ufafanuzi mzuri. Basi nirudi kwenye mada ya siku ya leo. Tumesema ya kwamba Majilio ni kutazamia kumpokea, tunatazamia ujio wa Mwokozi wetu. Sasa huyu mwanadamu, yani mimi na pengine na Pasco kama Nemes na msikilizaji, tunaweza kumtambua huyu Bwana anayekuja?
Hilo ni swali zuri sana. Ni zuri kwa sababu tunatambua kwamba mwanadamu ni mwanadamu. Na tunapoongea juu ya ujio wa Mungu, Mungu ni Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo kwa upande moja kuna ugumu fulani kwa mwanadamu kuutambua uwepo na ujio wa Mungu katika nyakati zake. Kuna ugumu fulani. Na hili linathibitishwa hata katika namna mbalimbali. Kwa mfano, Wayahudi iliwawie vigumu sana, hata kama walikuwa wanatarajia ujio wa Masia, Masia alikuja kati yao na hawakumtambua, na mpaka leo hawamtambui.
Mm.
Lakini basi licha ya ugumu huu wa mwanadamu kumtambua Mungu kwa uhakika, Basi tutambue kwamba sisi tuna uwezekano wa kumtambua Mungu. Neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26, sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo ndani mwetu tayari kuna element, kuna vidokezo vya Mungu ndani mwetu.
Chembe chembe.
Sasa kama tuna hizo chembe chembe ndani mwetu, Mungu akitokea tutamtambua tu kwa sababu hiyo. Basi ndio maana tunasema kwamba hata majilio hii tujifunze kwamba Mungu anaongea nasi kwa namna nyingi. Tunasema kwamba anaongea nasi kwa mfano kwa dhamiri, sauti ile ya Mungu iliyomo ndani mwetu. Kwa hiyo Mungu anayejitokeza kwetu akiongea nasi tutamtambua tu, kwa sababu hata sisi tumetoka kwake na tunatarajia kurudi kwake.
Baba, licha ya kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini pia dhamiri ambayo iko ndani ya mwanadamu, kuna misaada mingine ambayo inaweza kutusaidia kutambua uwepo wa Mungu ndani mwetu.
Hatuna shaka kwamba misaada iko mingi, kwa sababu ndilo lengo la Mungu. Mungu asingetuumba alafu atufiche kumtambua yeye ambaye ametuumba, ingekuwa ngumu sana. Na tukienda kusoma hata Zaburi kwa mfano ya 119 aya ya 105 inatuambia vizuri kabisa kwamba Mungu anaongea nasi kwa njia ya neno lake, na tunasema kwamba neno lake ni taa ya miguu yetu. Kwa hiyo kama mtu anaweza kutafakari neno la Mungu vizuri, analipatia muda unaofaa kwa njia ya neno lake, ataweza kutambua bado uwepo wa Mungu. Lakini lazima tena nihimize kwamba uwepo wa Mungu kwa njia ya neno lake unaweza kutujia au moja kwa moja au kupitia wajumbe wake wa aina nyingi tu ambao Yesu aliwateua akaweka kati yetu. Lakini kadri tutakavyoendelea kujifunza, tutakuja kujua kwamba Mungu alijifunua kwetu kwa namna ya utimilifu, kwa namna ya ukamilifu kabisa. Achana na hizo njia zote tulizozitaja. Katika ukamilifu kabisa Mungu anajifunua kwetu kwa njia ya Kristo. Na kwa hiyo ndio maana tunaposema kwamba hata tunapojiandaa kwenda kwenye Noeli, ujio wa kwanza wa Yesu, tunayo fursa kubwa ambayo Mungu anaweka mbele yetu ya kumtambua yeye Mungu kwa njia ya mwanaye Kristo.
Natamani turudi nyuma kidogo wakati wa mafundisho kipindi kile na turejee sasa katika katekisimu ya Kanisa Katoliki. Inatuambia nini ama inasema nini juu ya kumjua huyu Mungu?
Tumkumbushe hata mpendo msikilizaji kwamba tunaposema katekisimu hatusemi juu ya namna ya kukariri mafundisho ya kanisa, lakini katekisimu ni ule mwongozo rasmi wa kanisa juu ya imani yake.
Ndio.
Na ndio maana tunashauriwa sana kwamba licha ya kutumia katekisimu wakati tunapofanya mafundisho ya komunyo ya kwanza, kipaimara au ndoa, lakini ilifaa sana kwamba kila Mkatoliki awe na katekisimu. Na katekisimu hiyo kuna katekisimu ndogo, yani walioweka tu maswali machache ambayo ya msingi, lakini kuna katekisimu nzima. Kwa hiyo kwa Mkatoliki mtu mzima tunapenda sana abebe ile katekisimu yenyewe yote kubwa. Katika katekisimu hiyo sasa, nikipitia kwa haraka haraka, ni muhimu sana kuzipitia tukitaka kujua namna yetu ya kumjua Mungu. Katekisimu namba 31 mpaka 35 zina utajiri wa hizo namna mbalimbali zinazoweza kutuelekeza sisi kumjua Mungu. Nasoma kwa haraka ya 31 na zingine hizo kwa haraka. Kwa mfano ya 31 inasema hivi: Mungu aliyeumbwa kwa sura, mtu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu anapewa wito wa kumjua na kumpenda Mungu. Mtu huyo anayemtafuta Mungu anagundua njia fulani ya kumwezesha kumjua Mungu. Njia hii huitwa pia uhakika wa uwepo wa Mungu. Hapa waongelee juu ya uhakika wa utafiti wa kisayansi, lakini uhakika wa kiimani. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 32 inapoongea juu ya ulimwengu inasema hivi: kuanzia na mabadiliko na kuwako matukio, mpango na uzuri wa ulimwengu, inawezekana kumjua Mungu kama chanzo cha ukomo wa ulimwengu. Hilo tunalipata pia katika Zaburi ya 105 aya ya 3, na wazo hili linahimizwa sana katika mafundisho ya Mtakatifu Paulo na ya Mtakatifu Agustino. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 33 inaongea juu ya mwanadamu. Inasemaje? Akiwa wazi kupokea ukweli na uzuri, hisia zake juu ya uzuri na wa maadili, uhuru wake na sauti ya dhamiri yake na tamaa yake ya umilele na furaha, mwanadamu hujiuliza kuhusu uwepo wa Mungu. Katika haya yote anapambanua alama za mtima wake wa kiroho Na anamalizia vizuri sana, sentensi nzuri sana. Roho yake haiwezi kuwa na chanzo chake isipokuwa katika Mungu peke yake. Na kwa hiyo utaona kwamba kweli tunaweza kumtambua Mungu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 34 inasema hivi: dunia na mwanadamu hushuhudia kwamba hawana ndani yao wenyewe chanzo cha kwanza wala hatima yao ya mwisho, bali wanapata kuwa katika yule mwenye uwiano wake mwenyewe usio na mwanzo wala mwisho. Kwa jinsi hiyo, kwa njia hizi mbalimbali, mwanadamu anaweza kufikia kujua uwepo wa ukweli ambao ni chanzo cha kwanza na ukomo wa mwisho wa vyote na ambacho ndicho huitwa Mungu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 35 nahitimisha: vipawa vya mwanadamu vinamwezesha kujua uwepo wa Mungu mwenyewe, lakini kusudi mwanadamu aweze kuingia katika ushirika wake, Mungu alipenda kujifunua mwenyewe kwake na akampa neema ya kumwezesha kupokea huo katika imani. Hata hivyo, uhakika wa uwepo wa Mungu unaweza kumweka mtu tayari na kumsaidia apate imani ambayo haipingani na akili ya binadamu. Kwa hiyo utaona kwamba kweli Katekisimu ya Kanisa Katoliki ina utajiri, na ndio maana kila mara tutarudi katika hili ili kutambua kwamba ujio wa Bwana unasaidiwa hata na imani tuliyo nayo.
Asante sana. Bila shaka msikilizaji ambaye bado yuko pamoja nasi na ameanza kuanzia mwanzo pamoja nasi, basi anaendelea kufaidi mafundisho ya Kanisa Katoliki, hasa leo tukitazama majilio, ujio wa Bwana. Kipengele husika ni katekesi, ndicho ambacho tunajifunza kila siku ya Jumanne kwenye kipindi cha Mungurumo wa Sifa. Mimi ni Pasco Ikuo, lakini niko na dada wa upendo Rose James mjukuu akipeleka. Nyuma ya kamera pia tunaye Nemesis Victor Michael kuhakikisha kwamba hiki ambacho msikilizaji anakisikia hapa anakipata pia kwenye YouTube channel yetu moja kwa moja kutoka ndani ya studio za Radio Mwangaza FM. Cha kufanya tu ni ingia kwenye ile application ya YouTube, sehemu ya kusearch andika Mwangaza Digital, alafu subscribe, bonyeza alama ya kengele, uta comment hapo kuuliza swali, litajibiwa moja kwa moja na baba misionari wa shirika la damu azizi ya Yesu, ama padri misionari wa shirika la damu azizi ya Yesu. Ikiwa tayari imetimia saa 6 kamili mchana, msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, nikualike moja kwa moja tusali sala ya Malaika wa Bwana.
Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria.
Naye akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Salamu ewe Mama Maria, salamu ewe Mama Maria, umejaa neema, umebarikiwa na Bwana yu pamoja nawe, mama wa Mwokozi.
Ndimi mtumishi wa Bwana.
Nitendewe ulivyonena. Salamu ewe Mama Maria, salamu ewe Mama Maria, umejaa neema, umebarikiwa na Bwana yu pamoja nawe, mama wa Mwokozi.
Neno wa Mungu akatwaa mwili.
Akakaa kwetu. Salamu ewe Mama Maria, salamu ewe Mama Maria, umejaa neema, umebarikiwa na Bwana yu pamoja nawe, mama wa Mwokozi.
Utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu.
Tujaliwe ahadi za Kristo.
Tuombe.
Tunakuomba e Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba mwanao amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, tufikishwe kwenye utukufu wa ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Malaika mlinzi wangu,
Unilinde katika hatari zote za roho na za mwili. Amina.
Ukiwa kwenye mji mkuu wa Tanzania, yaani Dodoma, kwa mahitaji ya hoteli tunasema sehemu moja tu, St. Gaspar Hotel. Uwapo St. Gaspar Hotel utapokelewa na mapokezi maalum yenye ukarimu na tabasamu la bashasha la kufanya ujisikie wewe ni wa kipekee. Huduma zitolewazo St. Gaspar Hotel, kuna restaurant, swimming pool, vyumba vya kisasa na vyenye hadhi tofauti, gym, kumbi za mikutano, garden fountain, children's corner na parking kubwa yenye uwezo wa kuchukua magari zaidi ya 600 kwa wakati mmoja. Bila kusahau St. Gaspar Hotel ina ulinzi wa uhakika wewe pamoja na mali zako. Karibu tukuhudumie. St. Gaspar Hotel inapatikana Dodoma, eneo la Kisasa. Kwa mawasiliano zaidi na kufanya booking, piga simu namba 0762748392 au 0652249200. Barua pepe stgaspar2007@yahoo.com. St. Gaspar Hotel, hospitality, charity and care are the queen of our hearts.
GNN Cosmetics wamekuletea mafuta ya kupaka mgando ya Crazy. Mafuta ya Crazy yanapatikana katika manukato ya Cocoa Butter, Alomax na Crazy Baby. Mafuta ya Crazy yapo katika ujazo wa lita 1, mililita 100, mililita 500, mililita 125 na mililita 275. Pia utapata Velox Body Cream na Velox Lotion. Ifanye ngozi yako sasa kwa nyororo na yenye mng'aro kwa kutumia mafuta ya mgando ya Crazy. Sasa kwa mahitaji ya jumla na rejareja, watembele dukani kwao Makutano ya Mtaa Mapya na Msimbazi Kariakoo, Dar es Salaam na madukani kote nchini Tanzania, au wapigie simu namba 0782 29 79 67 au 0754 29 79 67 na 0653 29 79 67. Crazy Cosmetics, jisikie tofauti.
Msikilizaji, toka ilipotimia saa 6 kamili za mchana, karibu katika kipindi cha Mungurumo wa Sifa. Kama ndo kwanza wajiunga nasi, basi leo ni siku nyingine tumepata nafasi ya kukutana katika kipindi hiki na tunashirikishana tone la upendo kupitia katekesi, na kama ambavyo basi tumeanza kwa kujuzana maswali mbalimbali, na katika hayo maswali naamini pia na wewe umepata ufafanuzi ama sehemu yako ya kuelewa. Lakini kabla ya kwenda mapumziko mafupi, tulikuwa na swali ambalo liliuliza katekisimu ya Kanisa Katoliki inasema nini juu ya kumjua huyu Mungu, Mungu ambaye tunasema tunapaswa kumjua, kumpenda, kumtumikia na mwisho tufike kwake mbinguni. Baba akatupa ufafanuzi wa kina, na nikukumbushe msikilizaji kwa ambaye unajiunga nasi wakati huu, tunaye hapa Padre Misionari wa shirika la Damu Azizi ya Yesu, na huwa anashiriki nasi vipindi mara kwa mara na anatushirikisha mengi katika liturujia, lakini pia katika katekesi. Na leo katekesi juu ya imani inahusu majilio, yaani ujio wa Bwana. Natamani baba tuendelee mbele kabla ya kufika mbali zaidi, nimkumbushe msikilizaji ana nafasi ya kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wake mfupi kupitia namba 0735787820 aulize swali. Lakini pia kunako YouTube asisahau kwa jina la Mwangaza Digital, anaweza kuuliza swali lake huko. Pascal Ikuwa yuko hapa kwa ajili ya kutoa ama kutujuza swali lako kule kunako YouTube, alafu baada ya hapo lipatiwe ufafanuzi ama jibu la kina. Turudi tena baba tuweze kuendelea mbele baada ya kufahamu katekisimu ya Kanisa Katoliki inatuambia nini kwa yule mwanadamu, yani mimi na wote tulioko duniani hapa. Mazingira haya kwetu ni rafiki katika kutambua ujio wa Bwana, uwepo wa Mungu wetu.
Ni kweli dunia ina utajiri wa hali ya juu, lakini licha ya utajiri huo tunatambua kwamba pia ina mambo yanayoweza kumpeleka mwanadamu mbali na Mungu. Sasa kuna mtakatifu mmoja maarufu sana katika historia, hata katika mafundisho ya kanisa yenyewe.
Ndio.
Huyu namtaja Mtakatifu Toma wa Aquino.
Toma wa Aquino tunatambua kwamba alikuwa ni mtawa, ni padre Mdominikani, na Wadominikani walikuwa ni shirika la wahubiri, the Order of Preachers. Yu anatoka Italia na alibobea sana katika falsafa na hata katika tauhidi, yani elimu inayohusu Mungu, na hata katika sheria zinazohusu mambo mengi tu. Basi akiwa na background au na ufahamu huo wote, yeye pia akisukumwa na imani yake anaweza anatuambia kitu cha msingi sana kinachohusu sisi mwanadamu kumtambua Mungu kupitia hata mazingira anayoishi. Toma wa Aquino alipendekeza hoja tano za uwepo wa Mungu zinazojulikana kama njia tano za kumfahamu Mungu. Hoja hizo tukizitaja kwa haraka niseme, hoja ya kwanza anaita hoja kutoka kwenye mwendo, yaani argument of motion, kwamba vitu mbalimbali tunaviona katika mwendo, sawa? Sasa chochote kilicho kwenye mwendo kinasukumwa na kingine, sawa?
Ndio, ndio.
Lakini basi hatuwezi kuwa na cheni isiyoisha ya hivi ambavyo viko kwenye mwendo, na ndiyo maana hatima yake nitawaambia kwamba Tomaso anasemaje kuhusu uwepo wa Mungu akitoka kwenye vitu vilivyoko kwenye mwendo. Hoja yake ya pili anasema tunaita ni hoja kutoka kwenye sababu zenye ufanisi, yaani argument from efficient causes. Vitu mbalimbali vinasababishiana mambo katika mtiririko huo. Huo mtiririko hauwezi kuwa bila mwisho. Hoja ya tatu ni hoja kutoka kwenye uwezekano wa ulazima, ambayo tungesema kwa Kiingereza argument from possibility and necessity. Na hoja nyingine ni hoja kutoka kwenye daraja la kuwa viumbe. Basi katika ni argument from gradation of being and au perfection. Na hoja ya mwisho ni hoja kuhusu uratibu wa ulimwengu, design, argument from design. Basi huyo Toma wa Aquino sasa alifafanua kwa hiyo Mungu kifupi kwa kusema kwamba Mungu ni mwendeshaji asiyetikiswa. Kwa Kiingereza tunasema unmoved mover. Mungu ni sababu ya kwanza, yani aliyesababisha vitu vyote. Mungu ni muumbaji anayehitajika, a necessary designer. Mungu ni mkamilifu, perfect being. Na hatimaye Mungu ni mbunifu mkuu. Kwa hiyo ni the great designer. Hizo sifa zote za Mungu zinatusaidia sana kwamba kumbe Toma anasema ukiangalia ulimwengu kwa umakini, mambo yanayoendelea ulimwengu katika uzuri wake yatakufikisha tu kwa katika kumtambua Mungu. Hoja hii ni msingi sana kwa sababu ukiweza kumtambua Mungu katika dunia hii itakuia hata rahisi sana kumtambua anapokuja hata katika ujio wa aina nyingine ukiwemo ule wa nyakati za mwisho.
Baba, natamani kufahamu neno la Mungu linatuambia chochote juu ya Mungu anayekuja na kujidhihirisha kwa mwanadamu?
Basi licha ya kweli mang'amuzi haya tuliyowashirikisha kuhusu Mtakatifu Toma wa Aquino, kuna vipengele kadhaa vya maandiko matakatifu vinatupa mwanga mzuri tu, na hapa nianze niongee hasa juu ya waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya pili. Tunasoma hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Waraka huu unaongea juu ya Yesu kama uthibitisho, ufunuo ulio hali ya juu kabisa wa Mungu. Na kwa hiyo basi tunasema kwamba tungeweza hata kuangalia vipengele vingine. Kwa mfano, waraka huu kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya 5 hadi ya 14 kwa kifupi unatuambia hivi kwamba mwana wa Mungu ni bora hata kupita malaika. Na hatimaye waraka huu kwa Waebrania sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 4 tunaambiwa kwamba ukuu wa pekee wa wokovu unahubiriwa kati ya watu ili waweze kumtambua Mungu, lakini pia ili watu wenyewe waweze kumfikia Mungu. Kwa hiyo haitoshi kumtambua Mungu anayejitokeza, inafaa sana kujiandaa kwa ajili ya kushiriki naye, kumwona Mungu na kushiriki uzima wake.
Baba, samahani, kwa aya ulizozitaja zinazungumza zaidi juu ya Yesu. Vipi kuhusu kumuona Mungu?
Basi kuna uhusiano wa karibu sana katika imani yetu Katoliki. Sisi tunatambua kwamba Yesu ni nafsi moja tu katika Zile nafsi tatu za Mungu.
Tatu.
Kwa hiyo Mungu wetu ni mmoja, lakini amejidhihirisha kwetu katika nafsi hizo tatu.
Ndio.
Na katika Injili kwa mfano ya Yohane sura ya 8 hadi ya 12, pale kuna maelezo mazuri sana, kwa sababu hata Filipo licha ya kumuona na kumsikia Yesu alipenda sana amuone hata Baba, na ndio akasema kwamba utuonyeshe Baba itatutosha. Na Yesu akamwambia Filipo kwamba mimi nimekuwepo nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yenu? Kumbe basi tuwe na uhakika kama tukimfahamu, tukimwona Kristo, tutaweza pia kufahamu na kumwona Baba, na hivyo hivyo hata Roho Mtakatifu.
Mm. Licha ya changamoto zote ambazo tumeziainisha hapo juu baba, natamani kufahamu kuna changamoto zozote zile ambazo zipo kwenye majilio?
Majilio kama vipindi vingine vyote vya kanisa, vya kiliturujia, au kama vile mambo mengi yanayohusu maisha, na yenyewe ina changamoto yake, hasa kwa sababu tuko katika ulimwengu na walimwengu wanatekwa na malimwengu. Ndivyo ambavyo mababa wengi wa kanisa walivyothibitisha.
Mm.
Lakini basi changamoto kwa hiyo ya kwanza, watu wanauliza kwamba kama tunamngojea Bwana majilio, moja ni Bwana yupi?
Mm.
Lakini changamoto ya pili ni juu ya kusubiri, kukesha. Watu sio watu wengi waliozoea kukesha, sawa eh?
Mm. Mm.
Watu wengi huwa wanalala, sawa?
Ndio.
Kwa kweli.
Ehe, basi kama Injili ya Dominika iliyopita Marko sura ya 13 aya 33 hadi 37 iliainisha vizuri sana juu ya huo mwaliko wa kukesha.
Mm.
Kwa hiyo kweli kukesha ni changamoto, lakini kunapaswa kuangaliwe. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu wetu tunatambua kuna watu wengi wanaokesha. Wanakesha walinzi wa usiku, wanakesha madereva wa vyombo vya usafiri, wanakesha wale wote wanaosubiri kwa mfano saa ya kuanza safari, wanakesha wauguzi wanaowahudumia wagonjwa hospitali.
Mm.
Wanafamilia pia anaweza kukesha ndani ya nyumba kwa sababu nyumba yake ina mbu, sawa?
Mm.
Usiku mzima anakesha halali, sawa?
Kweli. Mm.
Anaweza kukesha mwanamke mwanafamilia ambaye nyumba yake inavuja, mvua inanyesha usiku wote hawezi kulala.
Mm.
Sasa kwa kuwa kuna aina hizi zote za kukesha, ni changamoto kusema kwamba kukesha kwa kumsubiri Bwana ni kupi? Na ndiyo maana tunahimiza sana mkesha wa majilio. Upekee wake ni kwa sababu tunasema kwamba anayesubiriwa ni Bwana. Kwa hiyo hatuishii kusema kwamba ni ujio, sawa?
Mm. Ndio.
Tunasema Adventus Domini, kwamba anayekuja ni Bwana na Bwana huyo ni Mungu peke yake.
Mm. Bwana.
Basi changamoto ya mwisho na ya tatu nayependa kuiweka hapa mbele ni kwamba lini haswa atakuja? Watu wengi wanajiuliza kama Bwana kupitia Yesu alizaliwa, sasa huo wakati wa pili anaokuja ni upi? Hiyo ni changamoto nyingine, lakini zote zinaelezeka vizuri tu katika safari yetu ya kiimani.
Tubaki hapo hapo baba. Neno la Mungu linatoa mwanga gani juu ya changamoto hizi ambazo umetutajia? Bwana yupi, subira ipi na ni lini anakuja?
Basi kuhusu hilo tuseme kwa kifupi tu, nikianza kwa mfano, ni Bwana yupi ambaye sisi tunapaswa kumsubiri? Tukienda hata kwenye Agano la Kale, kwa mfano kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4, tunaambiwa kwamba sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja tu. Kwa hiyo hatuna haja ya kuchanganya. Katika Injili ya Marko sura ya 12 aya ya 29 hadi 31, pale tunasoma hivi: Yesu akajibu, iliyo kuu ni hii, sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye Bwana pekee. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na yule mwalimu akasema, Mwalimu, umejibu vema, ulisema ni kweli kabisa, Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye. Na kumpenda Mungu kwa moyo wote na kwa akili zote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama unavyojipenda we mwenyewe ni bora kuliko sadaka. Kumbe jamani, tunaposema kwamba huyo Bwana ni yupi, ni Bwana mmoja tu, Mungu wa kweli. Usimchanganye Mungu huyu wa kweli na miungu ya kidunia, yaani anasa zetu mbalimbali. Swala la pili tumesema juu ya subira.
Na tukirudi tena kwenye Injili hiyo ya Jumapili iliyopita, Marko sura ya 13 aya 33 hadi ya 37, pale ilitupatia wazo juu ya kukesha na ilifafanua vizuri sana. Tusikilize baadhi ya aya zitakazotusaidia kujua ni aina gani, yani juu ya kukesha. Inasema kwamba angalie kesheni. Hapa tuko Marko 13 aya 33. Marko sura ya 13 aya 34 tunasoma hivi: yeye amemwamuru bawabu, yani yule mlinzi, akeshe. Aya ya 35 ya sura hiyo ya 13 ya Injili ya Marko inasema kesheni basi, na waambia wote kesheni, Marko 13:37. Naye Paulo anatuambia alichowaandikia kwa mfano waamini au kanisa la Roma. Anasemaje Paulo katika waraka kwa Warumi sura ya 13 aya 12 kwamba usiku unakaribia kuisha, mchana uko njiani. Kwa hiyo tunapo wajibu wetu wa majilio kwa kweli ni kuwa tayari. Usiku ni kielelezo cha yale mambo yote yasiyofaa, ulevi, uasherati, kisasi, udanganyifu, uchawi, mambo haya yote. Lakini sisi ni wana wa nuru. Na hatimaye tukiongea juu ya Bwana anakuja lini, basi tukasome tena Injili ya Marko sura ya 13, hapo hapo hiyo Injili ya Jumapili. Pale tunaambiwa hivi, kwa nini sasa kwa mfano sasa tukeshe ndio tutajua kwamba Bwana anakuja lini? Tunaambiwa aya 33 kwamba kwa kuwa tukeshe kwa sababu hamjui wakati atakapokuja. Sawa?
Ndio.
Sasa kama we mgeni amekwambia mimi nitakuja, umemuuliza unakuja saa ngapi? Asema sitakuambia ila nitakuja.
Nitakuja tu.
Kwa hiyo ita maana muda wako wote utautumia kujiandaa kuwa tayari.
Kuwa tayari kumpokea.
Aya ya 35 inasema kwa nini tukeshe hamjui ajapo Bwana wa nyumba. Sawa?
Ndio.
Bwana Mungu anayekuja ni kama yule mtu ambaye mwenye mamlaka aliyesafiri. Sasa anaporudi yeye halazimiki kukuambia kwamba nitakuja lini. Kwa sababu hiyo tukeshe. Na hatimaye aya ya 36 ya sura hiyo ya 13 ya Injili ya Marko anasema kwamba asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Kumbe kweli kuna haja kwamba katika imani maishani kwamba Mungu awe kipaumbele cha maisha yetu.
Injili ya Mwinjili Marko kwa Dominika ya kwanza ya Majilio inatoa mwaliko kukesha. Natamani kufahamu baba, walengwa hasa wa kukesha ni akina nani?
Basi tukibaki bado katika injili hiyo, kwa sababu inajibu hilo swali, twende tukisoma Marko 13 aya 37, tuna Yesu anasema hivi: na hilo niwaambialo ninyi, na waambia wote kesheni. Kwa hiyo ina maana wanadamu wote ni walengwa wa huo mwaliko. Tunatambua kwamba mwaliko wa Mungu kila mmoja anaupokea nafsini mwake, lakini pia huo mwaliko tunaweza kuupokea kama kikundi, kama jumuiya, kama familia. Hayo yote ni muhimu sana. Ndiyo maana basi katika mambo ya msingi lazima tuhimizane sio tu katika mambo mengine ya kidunia, lakini tunasema tuhimizane kwa udi na uvumba, yaani kwamba kipaumbele hicho ambacho kiko ni kipaumbele chetu Mungu na ufalme wake, basi tuvipatie kila nyenzo zinazotakiwa, kwa pamoja tusafiri kumwendee Bwana anayekuja.
Nimesikia baba hapo unatoa angalisho hasa la kukesha. Vipi kwa yule ambaye hakeshi? Kuna angalisho lolote linalomhusu?
Basi hata juu ya hilo neno la Mungu linatoa ufafanuzi tu, kama vile tajiri aliyefikiri mali yake ghalani ndo itakuwa kwamba furaha yake, basi neno la Mungu linatuhabarisha juu ya hilo. Linasemaje? Lakini Mungu akamwambia yule mpumbavu, akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo unataka roho yako inatakiwa, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu. Kutojitayarisha ni hatari. Na ukiona kwamba huwezi kujitayarisha kwa ajili ya ujio wa Mungu, yani toka leo badili jina, wewe jiite ni mpumbavu wa hali ya juu. Kwa hiyo basi tuendelee kujibidisha kujiandaa kwa ujio wa Bwana.
Sawa, nafikiri tuelekee ukingoni baba. Kwa kuhitimisha, una lipi la kuambia wasikilizaji wetu?
Basi kuna mambo mawili matatu ambayo ningependa kuhimiza. La kwanza niseme kwamba jamani, uzima wa mwanadamu upo katika kumfahamu na kumpenda Mungu. Ndivyo ambavyo Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1 hadi namba 3 inavyotuhimiza sana. Ile namba 1 inaweka bayana tu kusema kwamba Mungu aliye mkamilifu bila mpaka na mwenye heri ndani yake mwenyewe, katika mpango wa wema wake tu alimuumba mtu kwa hiari yake apate kumshirikisha uzima wake wenye heri. Kwa sababu hiyo, wakati wote na mahali pote yuko karibu na mwanadamu. Kwa hiyo Mungu yuko karibu na mwanadamu. Humuita mwanadamu na kumsaidia ili amtafute, amjue na ampende kwa nguvu zake zote. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2 inasema hivi: kusudi wito huo upate kusikilika popote duniani, Kristo aliwaweka mitume, na mitume hao wameweka wafuasi wengine wa Kristo wengi tu hadi kufikia nyakati zetu. Sisi wote tumetumwa, ndivyo ambavyo Mathayo sura 28 aya 19 hadi 20 inavyosema. Na Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 3 inasema kwamba wale ambao kwa msaada wa Mungu waliupokea wito wa Kristo na kuitikia kwa hiari, kwa upande wao wanasukumwa na upendo wa Kristo kutangaza habari njema popote duniani. Ndio tunasema kwamba tunapojiandaa kupokea ujio wa Bwana, tusijiandae peke yetu, tuwashirikishe na wale wenzetu, majirani zetu, ili kwa pamoja Bwana atukute tunakesha. Jambo la pili nataka kusema kwamba kuendeleza imani kwa njia ya katekesi ni wajibu msingi, ndio nimehimiza hata hapo juu. Hilo tunalisoma katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 4 hadi namba 10. Sasa we katekesi juu ya mafundisho ya imani utaongea juu ya nini ukaacha juu ya ujio wa Bwana? Ujio wake wa kwanza, ujio wake wa pili ni sehemu ya msingi ya katekesi ya imani mtu yeyote anayeweza kuifanya. Na la mwisho niseme kwamba katika vipindi vijavyo tutaendelea bado hata kutafakari juu ya wazo hili kwamba kanisa linafundishaje juu ya kumjua Mungu, kwa sababu tunao uhakika kwamba ukiweza kumtambua Mungu katika maisha haya utaweza kumtambua hata katika nyakati zingine zote za maisha atakapokuja, ikiwepo mwisho wa nyakati. Na ukitambua utaishi vizuri zaidi juu ya mwaliko ule wa kuungana naye kwa milele.
Asante baba kwa ufafanuzi mzuri. Natamani kabla ya kuhitimisha, tumeanza hii ndio wiki ya kwanza ya Majilio na wewe umekuja kwa wiki hii. Natamani walau tushirikishe wimbo mmoja wapo ambao unaupenda wa Majilio.
Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu, anakuja na enzi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu, anakuja, anakuja na enzi kutuokoa.
Anakuja, anakuja, anakuja kwetu, anakuja kutuokoa.
Ni maneno mafupi sana, lakini inabainisha kwamba anayekuja ni Bwana kama tulivyosema, na Mungu kwa kweli ana enzi kubwa. Hata kama amejishusha, anaweza kuja kati yetu, na lengo la ujio wake ni moja tu, kumuokoa mwanadamu.
Mwanadamu.
Kwa hiyo basi mambo matatu yako katika wimbo huu mfupi. Asanteni.
Asante baba, tukushukuru kwa nafasi ya upendeleo kuja kutushirikisha tone hili la upendo kupitia kipindi cha Mungurumo wa Sifa, kipengele cha katekesi juu ya imani, lakini hasa leo tumetafakari na kushirikishana mengi juu ya Majilio. Tunashukuru kwa nafasi hiyo na usisite kuja tena siku zijazo.